Naitwa Winifrida. Nimepita natoka shule mara moja hapo, nikamkuta ana maganda ya ndizi huyu mamake na huyu mtoto. Baada ya kupita mwambie aje tujiandae twende kanisani. Akasemaje, mimi napikia chakula cha baba naumwa. Nikimaliza kupika chakula cha baba, napika chakula cha watoto nisonge ugali, alafu twende ibadani. Nikasema haya. Akasema njoo hapa mlangoni sasa ili nidumbukize hizi ndizi za mzee. Nikasema sawa, nikamwambiaje na huyu umbwa? Akasema umbwa nimepewa na jirani hapo chini. Yani muda huo huo akatoka kakake ndani amefunga kitambaa chekundu kwenye mkono. Niko hapo mlangoni, akaniambia wewe mama toka hapo, toka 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 sasa hivi. Si mimi nikakimbia sasa nikatoka. Yani nafika pale kwenye pembe ya nyumba akafunga geti. Ile anafunga geti, nasikia anafunga geti, nasikia yule binti analia baba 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 njoo. Nageuka nyuma kuchungulia dirishani, namuona baba yake anatoka chumbani kwenda sebleni. Sasa mimi nikadhani labda ni masuala ya kawaida ya ugomvi, wataachana. Yaani ile nakimbia kama hatua 20 kwenda kwangu. Nasikia watu wanapiga kelele, ameua, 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 ameua. Kuja kurudi. Ndio anasema huyu hapo kakimbia, kakimbia. Kurudi kweli nakutana na maiti kwa pale jalalani moja. Alafu muda huo huo akatokea chini tena anapanda kurudi nyumbani. Ndio kufunga geti. Akajifungia geti na mtoto yumo ndani.
Florida Care. Tulikuwa tumo ndani tunakula. Ndio akawa amekuja jirani hapa akafika akasema, Marista amkeni kuna tukio huku. Nikamwambia bana hata ndo tunaanza kula, kuna tukio gani? Akasema hamna, ni tukio la muhimu, amkeni. Basi mimi nikawa wa kwanza kunyanyuka pale, tukakimbizana na huyu baba. Tukamuuliza kuna tukio gani? Akasema njooni huku kwa mzee Bennett kuna tukio. Tukaja naye mpaka hapa, kufika kwa mkuta huyu dada tayari ameshakufa. Baadaye kidogo watoto wakasema huyu huko anakimbia, ndo tukazunguka kule barabarani kwenda kumwangalia naye kimbia. Tukafika kwa mkuta huyo kijana ndo anateremka sasa. Anateremka kwenda kule chini. Basi kashika mawe mikono miwili hivi kaanza kuambia watu, jamani tupigeni kelele, kaanza kupiga kelele mwano, lakini watu wakawa hawamsogelei, wanasema ana visu, ana visu. Tukateremka naye mpaka kule chini. Tunapiga mwano. Tumeenda naye mpaka pale chini kwa mzee Stima. Sijui akajifikiria labda kule mbele anakoenda naweza nikapata msaada wa watu wakamshambulia, ikabidi asimame. Alivyosimama na mimi nikasimama. Huku napiga kelele, nimeshikilia mawe. Akarudi, akaanza kurudi na mimi nikaanza kurudi naye kinyume nyume hivi, anarudi hivi na mimi nasogea hivi, tunarudi naye, tunarudi naye huku napiga kelele, jamani wanaume si mko hapa mmesimama, situmponde hata mawe. Ana kisu huyu, ana kisu, akanyanyua mikono hivi. Walivyosema ana kisu akanyanyua mikono hivi akafanya hivi. Tukaja naye mpaka hapa, alipofika hapa ndo akaingia ndani.
Kuna mama jirani yake hapo alikuja nyumbani. Mzee Nkinga, amka amka twende, kuna tukio huko. Wapi? Kwa mzee Beneti. Nikaamka nikaja. Nilipofika hapo kweli nikamkuta huyo mama ameshafariki, ameshachoma kisu. Ikabidi niende kwa majirani kwenda kuambia twendeni, kuna tukio limetokea sehemu. Wapi? Kwa mzee Beneti, kuna mtu amepigwa na nani visu na kaka yake. Nikaondoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti, kwenda kumtafuta mwenyekiti. Tukaja na mwenyekiti. Nilipofika hapo na mwenyekiti, huyu bwana ndio anateremka huku chini huko, anatoka ndani anakimbilia huku chini huko. Tukaanza kupiga kelele sasa, watu wakaanza kumfuatilia sasa. Alipoona watu wanakuja wengi, akashika kisu na yeye akawa anafanya nini? Anarudi. Aliporudi ndio akajifungia humu ndani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.